Wewe vipi bwana? Mbona ghafla?
Kawaida sana mzee wangu.
Poa. Vipi kwema lakini?
Sio kwema kabisa. Maana naona tabia yako umeamua kuifanya ndio.
Kwa nini?
Watu wengi wanazulika sana na hiyo tabia yako. Na usipoangalia tabia yako itakuja kukupoteza.
Unajua nini Somakayo? Nimeshazoea mahubiri yako. Kwa ufanya kama amekufa shoga vile. Na maisha yaendelee.
Blaki, uzi upakwa mate ndipo unaingia katika tundu la sindano. Na wala sio sindano kupakwa mate. Jitahidi uwe kama uzi uweze kupenya katika tundu la sindano.
Au si? Basi sawa. Unyayo mkazo. Sema na mimi mrembo.
Nikikuangalia ni mweupe, lakini nashangazwa na kile nilichokifanya hakijatimia. Labda leo utanitambua mimi kwamba ni nani.
Una mbavu gani wa kunimaliza mimi?
Usiniogope Blaki. Hii ndo asili yangu mimi. Wewe ni miongoni mwa wale ambao wanatumia nguvu zao vibaya.
Wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema tu. Unayemwona hapa ni binadamu mwenye mapungufu kama wewe. Kwa mapungufu yake wapo watu ambao wanaishi naye vizuri tu. Naomba unieleze shida ni nini hadi unamwadhibu?
Hayakuhusu.
Nisingekuwa hapa kama hayanihusu. Naomba uongee, unieleze shida ni nini, na kama hutaki unaweza ukaenda. Acha kujitesa wewe. Ongea, shida ni nini?
Diwani Kayombo ametupa miezi 2 ya kuchota maji bure, lakini yeye akijisikia anafungua maji, na hata akifungua anawahi kufunga, na hata siku inayofuata muda wake wa kufungua maji, yani mpaka ajisikie. Kama unavyojua huu mtaa wetu ulivyo na shida na maji, lakini kwa ajili yake tunahangaika na maji wakati tumepewa maji bure. Tumepewa maji bure, afu yeye analeta kiburi kwenye kazi yake. Naomba unipe tu dakika ngapi nimmalize. Huyu sio wa kuishi, huyu ni wa kufa.
Hapana dada, kama nilivyozungumza hapo awali, huyu ni binadamu mwenye mapungufu kama wewe, na kila binadamu ana kichaa chake. Mimi nikileta kichaa changu na wewe ukaleta kichaa chako na yeye pia akileta kichaa chake, hatutoishi. Kwa adhabu uliyompa nadhani atakuwa amejifunza. Blaki, nimezungumza na wewe mara nyingi sana, na leo hii umefanikiwa kuiona asili yangu. Jaribu kuishi vizuri na watu. Sijui kama unanielewa. Haya ni maisha. Leo hii umefanikiwa kuiona asili yangu, kitu ambacho hakustahili, na leo hii nimekusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Jitahidi kuishi vizuri na watu. Haya ni maisha tu.